Mahali pema wengi watamkosa Desmond Tutu. Chama cha Amani National Congress ANC kimepuuzilia mbali maazimio ya mkutano wa Bukhungu ulioandaliwa na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, ambapo kinara wa ODM Raila Odinga alipigiwa jeki kwenye azma yake ya kuwania urais. Chama hicho pia kimesema hatua ya wabunge Ayub Savula na Oku Kaunya kuunga mkono vuguvugu la Azimio la Umoja haitaathiri mipango ya chama hicho kuwania tiketi ya urais kupitia muungano wa One Kenya Alliance. Mwanahabari wetu Patrick Amimo ametuandalia taarifa hiyo.
Mojawapo ya maamuzi kwenye mkutano wa Bukhungu tu ilikuwa kumteua gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya kama kiongozi na msemaji wa jamii ya Waluhya.
Chemena, chemena. Wapi kelele ndani ya uwanja?
Kwenye mkutano wa kwanza wa Bukhungu tarehe 31 Disemba mwaka 2016, kinara wa ANC Musalia Mudavadi aliteuliwa kama kiongozi na msemaji wa jamii ya Waluhya kwenye azma yake ya kuwania urais. Aidha, aliunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga kuwania urais chini ya muungano wa NASA. Hatua ya Oparanya kuchukua wadhifa huo Musalia anapolenga kuwania urais umetajwa na wadadisi wa kisiasa kama pigo kubwa.
The said resolutions are null and void insofar as they seek to usurp the legitimate and democratic right of the electorate to freely choose whoever they prefer for the various seats in 2022.
Power does not like vacuums. So that position has been filled, and Oparanya is now the community spokesman. The import of this is that going forward, if there's something set aside for the Luhyas in the coalition such as Azimio, certainly it is Oparanya who will represent the Luhyas. You are looking at the BBI arrangement, which I'm sure will come to pass. Then the most prominent Luhya on that table will be Oparanya.
Mkutano wa Bukhungu ulimpigia debe Raila Odinga kuwania urais kutumia vuguvugu la Azimio la Umoja. Musalia na Moses Wetangula wa Ford Kenya ambao wamo kwenye muungano wa One Kenya Alliance hawakuhudhuria mkutano wa Bukhungu.
Even more laughable and absurd is an attempt to impose Raila as the region's preferred presidential candidate, a resolution that is not only wishful thinking, undemocratic and outrageous, but also delusional and misguided.
If OKA has two principles from the Luhya nation, Wetangula and Mudavadi, yesterday shouldn't have happened. At least not in the manner it happened. Because the entire Western nation was there. The Mulembe nation was there, making a serious decision.
Wabunge wa ANC Ayub Savula na Oku Kaunya pamoja na wabunge wa ANC kutoka gatuzi la Kakamega walihamia vuguvugu la Azimio la Umoja. Chama cha ANC kinasema hatua hiyo haitaathiri azma ya Musalia Mudavadi kuwania urais.
Therefore, it is not a phenomenon that is just unique to ANC. In fact, Jubilee has suffered the severest hemorrhage when its parliamentary majority declined drastically due to defections. Similarly, ODM has also suffered the same fate, with some of its stalwarts, for instance, Turkana Governor Josphat Nanok, Kilifi Governor Amason Kingi, and Honorable Aisha Jumwa, Malindi constituency, when they quit.
The Luhyas cannot vote for Mudavadi if he stands alone. But if he belongs to a serious team, then yes, because Mudavadi is a very presentable candidate, very credible, actually, very sellable, very appealing. So all Mudavadi needs is to belong to a serious, credible coalition, and everybody will vote for him.
Mwaka uliopita, baadhi ya wabunge wa ANC na wenzao wa Wiper walikuwa wameshinikiza vinara kwenye muungano wa One Kenya Alliance kufanya halahala kumteua mgombea urais kabla sherehe za Krismasi na mwaka mpya ili waanze kuuza sera za OKA. Je, wana OKA watazindua mgombea wao urais kabla ya mwisho wa mwezi Februari? Patrick Amimo, KTN News.
Na mtazamaji, tuachane na siasa za Mulembe. Huku Wakenya wakiukaribisha mwaka mpya kwa furaha, hali ni tofauti kwa